Wakurugenzi kwenye Kiingereza tusaidiani kabisa.
Haya ndio mazingira yetu ya Nubi Cave. Unaweza ukaja kama unavyoyaona. Karibu sana.
Naomba ongee wapiga waje watu kupiga picha wale wanaoana nini send off sijui nini birthday wanakuja huku. Endelea kuongea.
Karibu pia tunakaribisha wapiga picha kwa wale ambao wanakuwa na sherehe zao, tunakaribisha pia, unaweza kuja kupiga picha birthday party, harusi, kipaimara, komunio, tunaruhusu pia. Karibu sana.
Nado ongea.
Nado ongea sasa wewe kati yako.
Ah, twende.
Karibuni sana hapa, mnaweza mkaja mkapiga picha, mkafanya birthday party, mkafanya labda ni mtoto mnambatiza, watu wafungate, kila kimoja.
Watu wafungate.
Welcome, karibuni sana.
Hapo piga kitoko sasa.
Wanaoana wanaenda kujificha. Wanaenda kukaa kwa ajili ya kutafuta mtoto.
Yaani kitu kusema tu the number which passes through down there. Kitu kime
Kwa hiyo hapa ni sehemu pia unaweza ukapumzika.
kweli.
Yes.
Yeah.
Mtu akikwambia kukaa mbele ya kamera ni kazi.
Ni kazi sana.
Hapo ukiniambia niongee hivi tunapiga story.
Ah, unaongea ni kweli.
Yeah.
Jamani, mazingira ni mazuri sana kama mnavyoyaona.
No. Yeah.
Kwa hiyo tunachozungumza jamani, wale ambao wana swala la harusi, hebu badilisheni mazingira. Best day, badilisheni mazingira. Tuache kwenye mabaa kwenye nini, lakini ukija hapa moja kwa moja kwanza una enjoy. Kwa kweli una enjoy, ni mazingira ni mazuri sana tena sana. Hebu tubadilishe basi angalau tuje huku sehemu. Kwanza unapata faida mbili. Unapata faida mbili, ina shida. Unapata faida mbili. Faida ya kwanza unaangalia utalii wa ndani, sawa? Faida ya pili moja kwa moja unakuja, yani unajua kuna ile hewa ambayo ukiivuta kiukweli unasema kweli ni mazingira kama haya. Kwa hiyo yes,
Alafu hii ni sehemu nzuri ya kuangalia view ya mlima Kilimanjaro.
Umeona?
Hatujakuonyesha.
Good ideas.
Ukisimama hapa unaona huo ukungu.
Yes.
Hapa ndo mlima Kilimanjaro unaonekana vizuri sana.
Jamani, umeona kwenye ukungu hapa, japo ni ukungu umeziba, lakini ukija sasa muda ambao ni mzuri kwa sababu tu ya mvua huku ndo mlima Kilimanjaro unapatikana hapa na unauona vizuri kabisa. Kwa hiyo unapata faida tatu: utalii, mlima Kilimanjaro na kuja kuenjoy na mpenzi wako, mtoto wako anatimiza miaka na nini, mwisho wa siku alafu kuna mto hapa chini.
Hapo kuna mto, maporomoko ya mto, maporomoko ya mto.
Kwa kweli mazingira ni mazuri. Alafu unaweza ukajua kama labda uko Ulaya, kumbe Ulaya yenyewe iko hapa hapa Tanzania, iko mkoa wa Kilimanjaro huku. Kwa hiyo mazingira ni mazuri tena sana.
Twende pia bado.
Kwa hujutii, yani ukija huku hujutii kwanza. Alafu wanakupokea ni wakarimu sana. Sana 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 sana.
Chakula cha asili.
Katemba. Twende pia huku. Uone huku pia.
Sasa hivi utalii hivi vya mazingira vyote na wakatia mtarusha wenyewe YouTube yenu. Hivi hapa hivi. Jamani, nafikiri mnaona mazingira haya kwa kweli yanafurahisha.
Huku ndio sehemu ya parking.
Sasa uzuri kwamba kitu ambacho nilichofurahia kingine, kumbe gari inafika mpaka hapa.
Mpaka hapa ina.
Mpaka hapa. Na usalama ni mkubwa, vijana wanakulindia gari yako mpaka asubuhi.
Ni mkubwa.
Kwa kama unavyoona, unavyokuja hapa Nubi, kiukweli unafanya utalii wako, ni mazingira ni mazuri. Licha ya mazingira kuwa mazuri, unaona hiyo ni njia ya gari ambayo inaanzia kule moja kwa moja. Unatoka hapo unapaki gari yako hapa bila usumbufu wowote. Unaona hata mazingira yalivyo eh?
Hapa ndo view ya mlima Kilimanjaro ilivyoonekana.
Ehe, na hapa ndo view ya mlima Kilimanjaro huwa inaonekana.
Halisi. Hamna kitu yote ambacho kinazuia.
Ehe, sema tu kwa sababu ya huu ukungu leo ndo huu mlima Kilimanjaro uonekane.
Watu wanapiga picha.
Kwa ukikaa hapa ujutii, unaona na vitu vingine ambavyo ni vizuri zaidi.
Kuna watu ambao wanapenda kunywa kofi mtoni.
Yes. Ehe, okay.
Unasema teremka kwa mbali kidogo, tukaenda.
Kuna mto huko. Yes, twende twende. Niko vizuri.
Mpaka mtoni.
Twende, tuko na shida gani?
Basi tumwambie maana pale.
Ah, tunamngojea. Hapa refu sana.
Sio sana.
Ah, mwacha akae hapo. Sikaje kwa ajili ya kazi yetu.
Sasa hapa hii tunaita room River tour ambao ni kama Gujo tour ambao ni utalii wa kimazingira.
Ehe. Sawa. Yes.
Tumetoka kwenye utalii wa kiutamaduni, sasa tunaelekea kwenye utalii wa kimazingira ambao ni mazingira asili.
Sawa. Wa kimazingira. Yes. Sawa.
Hapa tunategemea nini? Kwanza kufanya mazoezi, kuteremka na kupanda mtoni, hicho cha kwanza.
Yes. Yes.
Cha pili tunategemea nini? Kuona nature asili, miti ya asili, mito ya asili, miamba ya asili.
Yes.
Pia ni sehemu ambayo unaweza kupumzika kwa wale ambao wanapenda kofi au wanapenda kupata whisky.
Yeah. Yes.
Kuna mazungumzo faragha, kuna ulinzi, kuna kila kitu, kuna sehemu nzuri ya kupumzika ukiwa unaangalia maji, nature ya maji.
Yes. Sawa. Sawa. Sawa.
Na kumbuka haya maji yametoka moja kwa moja kwenye mlima Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Na huo mto ambao tunaenda kuona unaitwa Mto Karanga. Huu mto ndo mto mrefu kuliko yote katika Kilimanjaro.
Yes.
Nikimaanisha nini? Ndo mto ambao umeenda juu zaidi na ndo mto ambao maji yake hayapungui iwe kiangazi, kwa sababu ni mto ambao umeenda juu kilele kufikia kileleni, ambao unaitwa Mto Karanga.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo karibuni sana.
Sawa. Kwa hiyo tunazungumzia tena jamani, wao wanaoshuti video, tunazungumzia mziki, kwaya, ehe, kina Diamond huko, haya mazingira jamani, karibuni sana. Kwa sababu mkishuti mazingira haya mziki wenu nafikiri unatoka vizuri. Ya, kwa hiyo tunategemea jamani waimbaji.
Na unakula parachichi za kiasili.
Ya, waimbaji jamani. Sasa hebu turejee, tuache video zile sehemu ambazo za kila siku hizo hizo kuzirudia. Haya ni mazingira mazuri na suni tutashuti video yetu huku mtaiona mazingira yake na mtayafurahia. Hiyo nyimbo ya kiasili.